Lakini yeye hakusikia, akalitumia neno kukodisha. Lakini hakuwa akikodisha, alikuwa anaichukua Yanga inakuwa chini yake kwa miaka 10, angelipa mishahara yote yeye, usajili wote yeye, na kila mwaka alikuwa ameweka kiasi cha fedha kwa ambacho angekuwa anaipa Yanga. Halafu yeye ndio aiendeshe Yanga, lakini hamu yake ilikuwa kuionyesha kwamba nikiwa nayo mimi, nikiwa na authority ya kila kitu, Yanga itafika mbali haraka kuliko kwa kila kitu nataka tujadiliane na watu wengine hawaelewi. Halafu baada ya sema ile miaka 10 Yanga ikiwa imeshafika juu kwa ule mkataba, ilikuwa anawarudishia sasa klabu yenu hiyo, sasa hebu nendeni kwa mwendo nilikuwa nakwenda mimi. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa neno yake, lakini mwisho ikaonekana kukodi, na hasa maskini mzee Akilimali alivyoibuka akasema Yanga haiwezi kukodishwa kama masufuria. Kwa hiyo kwa kweli kuna vitu vingi vimepita, na niseme tu ni kwamba vizuri sana Yanga wakamuenzi na kumwenzi kwake. Nafikiri moja ya kitu kizuri cha kumwenzi sio kuweka picha zake au kufanyaje, lakini kuangalia na kuiendeleza kazi ambayo walikuwa wameianzisha. Na mimi ninaamini miongoni kwa wanayanga na wapenda mpira wanajua kazi aliyofanya Manji. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli atabaki kwenye mioyo naamini wa wanayanga, wapenda mpira, na hata ninaamini ukizungumza na mtu kama Mo Dewji ambaye yeye na Manji walisoma darasa la kwanza mpaka la saba wote, anajua kabisa kwamba Manji kuna kitu fulani alikifanya. Wakati mwingine mimi wanasema hata na yeye kutamani kurudi Simba ile, ingawa alishakuwepo, lakini kurudi tena kama mwekezaji, nafikiri aliona hatua Manji alizokuwa akizipiga huenda zenyewe zikachangia kumvutia karudi na kufanya hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba kwa Manji imeisha, kwa sababu sisi wanadamu tuna safari yetu, tunapaswa kuliheshimu hili, na sisi tunachotakiwa kufuatilia na kuenzi nyendo zake alizopita nazo kwenye Yanga na mpira wa Tanzania.
Ni kweli Manji ndo mwanzilishi wa kupandisha mishahara ya wachezaji hapa nyumbani?
Kwa kweli alipandisha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa akipinga na aliamini wacheza mpira hawalipwi fedha nyingi. Na mimi nafikiri kati ya watu wanaweza kalizungumzia vizuri sana hili ni Nadir Haroub Cannavaro pamoja na Athumani Idi Chuji, kwa sababu hata hii mara ya mwisho alivyokuja hapa aliniambia twende uwanjani. Nikamwambia mimi uwanjani siku nyingi sijaenda, kwa hiyo siwezi kwenda. Kwa hiyo akamtafuta Chuji, sijui alimpata wapi. Baadaye nikamuona kwenye picha huko na Chuji. Nikampigia simu, Chuji ulimtoa wapi? Akasema Yesu ulilinga pana, mimi chukua rafiki yangu mwingine tumeenda uwanjani. Kwa hiyo Chuji ni kati ya watu walikuwa wanaelewana sana na Manji, lakini wachezaji wa kipindi cha Manji hata wakina Kamusoko na wengine wanaweza wakakwambia namna mishahara yao ilivyo shoot, kwa sababu alikuwa akiamini watu wanapokuwa na mishahara mikubwa wanaweza wakafanya kazi yao vizuri. Kwenye kampuni yake ndio maisha yalikuwa hivyo. Kwa hiyo alitaka na Yanga maisha yawe namna hiyo, ingawa kama unakumbuka wakati mishahara kwa wachezaji inapanda Yanga, mfano Simba huko walikuwa wanalalamika sana, waliona kama Manji anawaponza vile. Lakini ukiangalia sasa hivi ndio mpira uko hivyo, maana nimesikia Simba kina dokta alikuwa na mchezaji hadi analipa milioni 52. Kwa hiyo thamani ya mpira imepanda na mpira umekuwa ni ajira kubwa. Kwa katika watu wamefanya mpira umekuwa ni ajira ambayo inategemewa au inaweza ikaaminika, Manji ni kati ya watu ambao wamefanya hivyo.
Kwenye mpira wa Tanzania Manji aliwini vizuri, Yanga alichukua mataji. Kuvusha mpira wa Tanzania kuupeleka kimataifa ndio ilikuwa bahati mbaya kwake, hakufanikiwa zaidi kama ambavyo sasa hivi Engineer Hersi chini ya mfadhili GSM wamefanikiwa. Unadhani Manji nini kilikuwa kinamkwamisha kushindwa kutoa soka la Tanzania kulipeleka kimataifa?
Hamna hata tofauti kubwa kama watu wanavyosema. Manji alipeleka Yanga makundi kombe la shirikisho. Ukiangalia situation iliyokuwepo kipindi kile na sasa, halikuwa jambo dogo. Kwa wakati ule na sasa alifanikiwa zaidi, na naamini kama angekuwepo sasa hivi huenda angefanikiwa zaidi kuliko walivyofanikiwa wao. Lakini fanikiwa yake ile ndio imeifanya Yanga pia kupambana kuvuka rekodi zake, si ndio? Kwa hiyo yeye anaweza kuwa ni sehemu pia ya kuwafanya hawa wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kipindi chake alifanikiwa sana hata kimataifa. Na unakumbuka hata walivyoingia mfano kina Msola, alivyoingia Hersi, Yanga ilikuwa kwenye mataifa, ilikuwa ukiangalia misimu ya kwanza yote ilikuwa ni hatua ya awali inatolewa, lakini wamekwenda wamechange, baadaye wameweza kufanikiwa. Lakini bado unaweza kuona tena baadaye tena wakashindwa kwenda kwa sababu kuna challenges nyingi kwenye mpira. Kwa hiyo niseme kwa kipindi chake alifanikiwa kwa kiwango sahihi kabisa.
Tumeona Simba wanahusishwa na kocha wa Raja Casablanca David kujiunga kwenye kikosi chao. Ni hizo stories ni za kweli?
Mimi niliwaambia taarifa nilizonazo kama tetesi, ninachojua Simba wanatafuta kocha Afrika na atatoka kaskazini au kusini. Sasa kama ndio huyo Waraja ndio wa kaskazini, tusubiri tuvute subira.
Watu wamefurahi na wengine wameumia baada ya jana leo tarehe 1 Young Africans kumpost Clatous Chota Chama kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Chama ni mwananchi na picha ikimuonesha akitia dole gumba pale, kwa maana bwana mimi bado nipo sana. Hii tamanio na picha limekwisha.
Unalizungumziaje? Maana Yanga miaka mingi walikuwa wakimtamani Clatous Chota Chama.
Kwanza nenda kawape pole waliosikitika, lakini wapongeze waliofurahi. Niliwaambia siku moja mpira ni safari, kama ilivyo safari ya mwanadamu yoyote. Leo anaweza akawa hapa, kesho akawa hapa. Na kama unakumbuka kuna interview ya mwisho tulifanya, mimi niliwaambia taarifa nilizonazo kwamba Simba hawamtaki Chama. Kwa hiyo ana nafasi ya kwenda kokote anapopataka. Kwa hiyo ndio inawezekana ikawa ni hivyo. Lakini baada ya kuiona ile picha tena mimi kuna maswali nikajiuliza. Ningependa maswali na mimi niwaulize nyinyi, na ikiwezekana mtu atakayetusikia naye ajiulize. Nikasema kwanza Chama kwenda Yanga ni jambo zuri, kwa sababu yeye anapambana na maisha, ndio. Lakini pia Chama kuondoka Simba linaweza likawa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu Simba pia nayo itapata nafasi ya kujijenga. Lakini kwa mchezaji kama Chama, Yanga wamemsajili, ulitarajia kuona wanamtambulisha na saini au ulitarajia kumuona akiwa amebeba ile jezi ya Yanga? Lakini swali, utaratibu ulivyo kwamba Chama anapaswa kutambulishwa baada ya thank you au wakati thank you zimeisha. Lakini pia hebu jiulize, kwa nini Yanga waanze kumtambulisha Chama? Mimi yani nilikuwa najiuliza hayo maswali. Mimi nilivyo na tabia ya kufuatilia, nikaanza kufuatilia sasa kwa nini wa Yanga wanaanza kumtambulisha Chama? Kwani kwa level ya Chama ni mchezaji wa kuanza kutambulishwa? Kwangu mimi nikaiona hii nataka kwenda kufanana labda kama na ile ya Simba na Lawi, kwamba Lawi katambulishwa.